Yeah. Bwakila. Oh my God. Oh. Kulikuwako na familia moja iliyojumuisha mama na binti yao mpendwa. Baba alimpenda sana wake mwana, lakini mwana alipaga wana wavulana. Ndoto ya binti ilikuwa hawe dokta. Darasani binti anafanya vizuri sana. Baba kwa furaha akamwambia mwana, zawadi gani unataka takununulia? Binti alitaka laptop. Baba alifurahia, ingali moyoni anaumia. Baba mfukoni ana hata mia. Baada siku mbili kupita, baba akarudi nyumbani na kompyuta. Mama alishangaa, mama hakadua, kulikoni mme wake amepata wapi pesa? Baba akamwambia, nimetoa damu kidogo nikachanganya na akiba kidogo. Ila chonde chonde mama, binti yetu sijo kamwambia, kwani akijua kama nimeuza damu binti yatomia sana. Kama unavyojua sitaki kumkwamisha ndoto zake kuwa dokta.
Ndoto za baba kwa mwanae aliziweka ili zitimie.
Baada ya miaka mingi kupita, shuleni pesa nyingi zilihitajika, kwani binti anakwenda sasa kuwa dokta. Oh my God. Kutokana na ugumu wa maisha, nyumbani pesa zote zilikwisha. Baada ya wiki mbili tu kupita, baba akarudi nyumbani na kitita. Mama akashangaa, mama akadua, mume wangu umetoa wapi pesa zote hizo? Baba akamwambia, sikutaka binti yetu kukwama. Leo nimeuza figo yangu, ila usimwambie mwanangu.
Ndoto za baba kwa mwanae aliziweka ili zitimie.
Mungu akasaidia, binti shule kamaliza, kwa furaha ya wazazi nyumbani. Wakaalika mpaka majirani, wakitegemea binti anarudi nyumbani kama dokta. Lakini cha ajabu, limekuja gari limebeba mwili ndani. Oh my God.
Alijinyonga sababu ya mapenzi, baada ya kumfumania mpenzi wake hakuthamini